Na hao watu tuliowashikilia ni watu watatu, na kuna kijana mmoja anaitwa Hassani Omari Kimario, huyu ni mkazi wa Arusha, naye ameshikiliwa. Na pili, kuna mwanadada mmoja wa kutoka Dar es Salaam, huyu jina lake anaitwa Shakila Shanga, huyu ni mkazi wa Kijichi, naye ameshikiliwa. Na mwingine anaitwa Mary Masawe, huyu ni mkazi wa Kahe. Hawa wameshikiliwa, na sababu ya kuwashikilia hawa watu wameonekana vyumba vya ndani kabisa vya ndugu ambao ni wa karibu zaidi na msiba, lakini wao katika mahojiano yao wameonekana wala sio ndugu wa karibu, isipokuwa wameingia sehemu za ndani ambako na vitu muhimu vimehifadhiwa huko, na huko walikoingia ndiko vitu ambavyo vimeibiwa. Na mpaka sasa hivi tunaongea kuna kesi mbili ambazo zimeripotiwa. Kesi ya kwanza imeripotiwa kwenye nyumba ya marehemu mwenyewe Dr. Reginald Mengi, ambayo ni laptop imeibiwa maeneo hayo, na imeibiwa ni laptop ambayo ni ya mdogo wa mke wa marehemu, ambaye yeye alikuja nayo na kuihifadhi pale karibu na chumba anachofikia, lakini chumba hicho kilibadilishwa matumizi kikawa ni chumba ambacho wanafikia akina mama, na mama alitambua ile laptop na akaiweka katika chumba kingine, lakini baada ya muda ilipohitajika huyu kijana aitumie kuja kuitafuta, hakuweza kuiona hiyo laptop. Na hapo hapo kwenye nyumba hiyo hiyo ya marehemu alionekana kijana amepanda juu kabisa na ameingia vyumbani, na alionekana akiwa na kitabu cha marehemu Dr. Reginald Mengi, na huyu kijana tumemshikilia, na kile kitabu alivyokipata pata tumemwambia umekipataje, lakini yeye amedai kuwa amekichukua ndani ya nyumba hiyo. Na wengine kumeripotiwa kule mazishi yalikofanyika kule kwenye nyumba ya kaka yake baba yake, kulikamatwa wakina mama wawili ambao hao kuna matukio ambayo yametokea hapo, ni wizi umetokea, ni vitu ambavyo ni mikufu pamoja na pesa ambazo zimeibiwa. Na kwa kweli vitu vimeibiwa sehemu ambazo ni za ndani zaidi, na mwanamama mmoja yeye alikuwa ni mtu ambaye anaonekana ni wa msaada na wa karibu zaidi, aliweza kuwafukuza vijana kwenye vyumba na kuwaambia anataka kufanya usafi. Vijana wadogo waliondoka, na matokeo yake yeye akatumia nafasi hiyo na kufanya wizi huo, lakini huyo hajagundua.